Marsabit County. Mimi mmoja wenu Yatani Wario aka Ole Woye. Kunyamaza tumenyamaza, lakini leo tuna sababu ya kuzungumza, sababu viongozi ambao tunao mara nyingi wanapotea njia, badala ya kuungana na kufanyia kaunti hii kazi. Kazi ni malumbano asubuhi, jioni, kukikucha likitua, halistahili. Kiwango tunaenda kuchochea kushikwa kwa viongozi ili wafungwe, hata mbele ya Mungu ni dhambi, hata katika ushirikiano wa jamii ni mbaya, na wakanya wanaofanya hivyo wakome kufanya hivyo. Tunaambia wengine ni wezi, tunajijua kweli tukiongea mambo ya uwizi ya wengine. Ujue ukishikia mtu kidole, kati ya vidole vitano vinne kuna vinakuangalia. Kwa hivyo ongea kwa kiasi, ujue kazi yako ni gani, fanya kazi yako. Jamii ya Marsabit kwa sasa wamekaa kwa amani, kumetulia. Yale ambayo ninyi mnayoyazungumza mara nyingi hayafurahishi. Ninalolasema si langu tu, mengi ni maneno ambayo ninayasikia yakizungumzwa. Ujue hauko peke yenu, ujue matarajio ya watu ni nini. Mwewekwa huko kufanyia watu tu, si kwenda kuchochea. Ukitembea kwa ofisi ya wengine ukisema huyu ashikwe, huyu afungwe, huyu afanywe nini, hata yako tunaweza fungua hiyo file. Achana na watu, fanya kazi yako. Kazi yako ni ya oversight, na oversight si kwenda kuchochea watu kushikwa, sababu katika kila sera ya serikali afisi zimewekwa za kufanya kazi yao. Tuko na ofisi ya Auditor General, Controller of Budget, ofisi ya DCI, ya EACC. Kwani bila wewe kuambia kwenda shika watu, wao hawajui kazi yao? Ya nini wewe unaenda kutembea tembea huku kwa ofisi ya watu ukisema fulani ashikwe, fulani wafanywe hivi, fulani afanywe hivi, governor ashikwe, former governor ashikwe? Wacha upumbavu bwana. Unafanyia wengine kazi, hiyo sio yako. Na sisi tunaheshimiana kijamii pia, lakini yale unayafanya ndio yanatufanya tutapike leo. Tunaheshimu ukoo uliotoka, lakini wewe kibinafsi ujue hatufurahii unavyofanya. Si mara moja, si mbili, si tatu. Tafadhali nakuomba ukome. Ya mwisho, kinachonishangaza, bila MCAs tuko na viongozi saba wanasiasa. Jukumu lao ni kufanyia kazi watu wa Marsabit County. Kweli kutoka 2022 August, mwezi wa 8, Kuna hata siku moja viongozi hawa saba wakiwa na MCAs wamekaa pamoja wakiongea yanayoyafaa kaunti ya Marsabit. Tukianza na governor, tukaenda kwa wabunge wanne, senator, women rep. Hata siku moja umekaa kwa mahali moja ukizungumzia yale ambayo yanatukera? Hata siku moja, nina hakika hakuna. Ile kazi pengine unaweza fanya ni kuungana watu wawili watatu kwenda kupiga wale wengine. Hiyo sio kazi. Kazi ile umetumwa kufanya ni kutufanyia, kututetea ili tupate maendeleo vile vinavyofaa kutoka serikali kuu. Lakini sasa tunatumia serikali kuu kuchochea tu, kupiga wengine, upate kikombe cha chai mahali, hujali wale ambao unawafanyia kazi wanapata nini. Kwa hivyo kama ni kujua, unajua, singependa kutaja jina la mtu, lakini nawakanya viongozi wetu, vile mnavyofanya hatufurahii. Juzi tulikuwa na Madaraka Day, wangapi walihudhuria? Na hukutaka kuhudhuria kwa sababu ya gavana.